Naam, hii ni Viwanjani ya Azam Sports 2, mahala ambapo tunakutana na michezo kwa ajili ya kuhabarishana, lakini pia kupeana uchambuzi wa yale ambayo tunakuwa tumeandaa kwa siku husika. Na hakika tulioandaa kwa siku hii ya leo ni mengi, na miongoni mwayo ni kuitwa kwa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars cha wachezaji ambao wanakwenda kuunda kikosi kitakachokwenda kucheza na Uganda The Cranes katika mchezo wa mwisho wa kufuzu kwa michuano ya mataifa Afrika mwaka 2019, mchezo ambao utakwenda kupigwa uwanja wa Taifa Dar es Salaam mnamo Machi 24, mchezo ambao utaamua hatma ya Tanzania aidha kwenda AFCON ama kuendelea kusubiri tena kwa kipindi kingine, kwamba there is always next time kama itaendelea tena haya, lakini kama itakuwa ni nafasi kwa Tanzania basi ni mchezo muhimu sana kwa Watanzania na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Hiyo ni moja kati ya yale ambayo tunayo, lakini kingine ni mchezo wa kimataifa wa ligi ya mabingwa Afrika kwa Simba Sports Club, mabingwa wa Tanzania bara, ambao wanacheza dhidi ya JS Saoura ya kule nchini Algeria, na tayari wako kule, na Jumamosi ya Machi 9 itakuwa ndio mchezo wao ambao utakuwa ni mchezo wa tano huu kwao kucheza dhidi ya JS Saoura, na ni mchezo ambao pia utakuwa unaamua hatma ya Simba, ukiacha ule mchezo wa mwisho ambao watakuja kucheza dhidi ya AS Vita Club ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na tutakuja kuangalia pia mchezo huo, lakini pia kuna draw ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Tutatazama pia na michezo ambayo itapigwa kwa maana ya robo fainali na nusu fainali. Michezo ambayo ya robo fainali tutaizungumza hapa, lakini pia uwezekano wa michezo ambayo inaweza kuwa ni ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kwa msimu huu wa 2018 19. Hakuna jahazi likosalo nahodha. Nahodha wako katika hili mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, niko na vijana wangu Abdulkadir Seif Qudabash pamoja na Athumani Bemelengo. Karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Na Watanzania wana shauku sana ya kujua kwa sababu unajua kila siku kinapoitwa kikosi cha timu ya taifa basi ni mengi sana ambayo yanazungumzwa kuhusiana na kikosi ambacho kimeitwa, na Amunike ameita kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na mengi sana yamezungumzwa kwa wale ambao wameitwa na wale ambao wameachwa. Kikosi kimeitwa na miongoni mwa majina ambayo huenda yakazua mijadala kwa kuachwa kwake basi ni watu kama Ibrahim Ajib Migomba wa Yanga, Paulo Godfrey ambaye amekuwa kwenye kiwango bora katika ulinzi wa kulia kwa Young Africans, lakini pia
Sure boy.
Sure Boy Salum Bakar wa Azam Football Club wameachwa katika kikosi, lakini pia kuna mtu kama Mohamed Hussein Zimbwe Junior ameachwa kwenye kikosi ambacho kimeitwa na kocha Emmanuel Amunike. Kutokana kwamba ya kujadili ni mengi sana, hili ni very current, lakini kwa ufupi, kutokana na wachezaji hawa kuachwa, ni kitu gani ambacho unaweza kukizungumza Qudabash kuhusiana na kikosi ambacho kimeitwa, ambacho kwa haraka haraka tu kina wachezaji Aishi Manula Simba, Faisal Salum Yanga, Hassan Kesi Ramadhan Nkana, Yahaya Zaid Ismailia, Gadiel Michael Kamagi Young Africans, Himid Mao Mkami Petrojet, Mudathir Yahaya Azam FC, Shaban Idi Chilunda Tenerife, Shiza Kichuya NP, Simon Msuva Difa El Jadid, Rashid Mandawa BDF 11, Mbwana Samatta Genk, Jonas Mkude Simba, Thomas Ulimwengu JS Saoura, Metacha Mnata Mbao Football Club, Aaron Kalambo Tanzania Prisons, Suleiman Salula Malindi ya Zanzibar, Vincent Filipo Mayombya Mbao Football Club, Ali Abdul Karim Mtoni Lipuli na Andrew Vincent Chikupe wa Young Africans. Hao ni 20 tu, lakini wa nne waliosalia ni Kenneth Wilson Singida, Aggrey Morris Azam, John Raphael Bocco Simba, Farid Musa Tenerife. Hao ni wachezaji ambao wameitwa kuunda kikosi cha wachezaji hao wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Kwa haraka haraka, ni kitu gani ambacho unaweza kuona kwamba kikamisi katika timu ya taifa ya Tanzania kwa hawa ambao wameitwa na kwa wale ambao unawafahamu wewe wameachwa?
Kwanza nafikiri ni ubunifu, kwa sababu wachezaji ambao wengi wameachwa ni wachezaji ambao wana ubunifu wa kutosha kuliko ambao baadhi ambao wameitwa. Lakini ukiangalia pia aina ya uchezaji ambao mwalimu Emmanuel Amunike anacheza Timu yake imekuwa pia ikikosa baadhi ya wachezaji, na ndio maana unaweza ukaangalia wachezaji ambao walicheza katika michezo mbalimbali hasa kule Lesotho, unaona kabisa kuna kitu fulani kilikosekana, lakini ameendelea kuwaamini wachezaji ambao anawaamini. Yani kila siku kuna baadhi ya wachezaji huwa anawaita.
Ambao wako nje ya matarajio ya watu labda.
Labda kwa sisi labda hatuwezi labda kuweza kumdoubt sana mchezaji yani kutokana na aina ya uchezaji wake, lakini yeye anaamini kwamba ni nitakavyoita hawa wachezaji watakuja kunisaidia katika kipindi fulani. Likewise wanaweza kumsaidia, lakini kuna kipindi ambacho hawa wachezaji pia waliweza kumwangusha hasa katika mechi ya Lesotho, lakini hata katika mechi ya Cape Verde kule ambapo Taifa Stars iliweza kupoteza. Binafsi naamini ni swala la kumwachia yeye kwa sababu yeye ndo amewaita, lakini kawaida tu kwa baadhi hata ya walimu ambao huwa wanaita vikosi wanaangalia performance ya huyo mchezaji katika current situation, yani katika kipindi husika.
Kwa kipindi husika.
Mfano Ibrahim Ajibu, yani ni outstanding mpaka sasa hivi performance yake. Abubakar Salum Sure Boy, hawa tunawaona kila siku katika namna wanavyotengeneza nafasi. Unaizungumzia Azam, yani huwezi kuizungumzia Azam afu ukaja ukamexclude Sure Boy katika michezo takriban 10 mpaka 7 iliyopita, haina uchezaji wake. Lakini Paul Godfrey ni miongoni mwa mabeki bora sasa kwa sasa pembeni, na pia ameweza kumwacha.
Na ukiangalia kwa hapo kwa boxer Paulo Godfrey, ukiacha Hassan Kessy Ramadhan, ni mtu gani ambaye outstandingly unaweza kusema kwamba huyu kama endapo Hassan Kessy atapatwa na lolote lile la kumpata au atakuwa pengine italazimika mwalimu kumbadilisha, anaweza kuenda kucheza katika nafasi yake kwa kikosi ambacho kimeitwa cha timu ya taifa mpaka sasa?
Vincent Philipo ndiyo mchezaji wa mbao ambaye anacheza katika nafasi ya Hassan Kessy, lakini angalia maturity ya Vincent Philipo katika kikosi cha mbao chenyewe alikuwa anaingia na kutoka, japo katika mashindano yale maalum alionekana kufanya vizuri, lakini vile vile hata katika michezo ya karibuni, mchezo dhidi ya Yanga alionekana pia kucheza vizuri lakini bado unaweza ukaamini mwalimu, kuna uwezekano mwalimu akawa anaangalia baadhi ya michezo, lakini vile vile kuna baadhi ya wachezaji wake ambao labda huwa wanahitaji. Unaweza ukajiuliza kuna baadhi ya walimu hasa Spain alikuwa akimuita baadhi ya wachezaji katika timu ya Barcelona ambao wanakaa bench, anamwacha labda Juan Mata ambaye kipindi kile alijenga ule utatu wa Chelsea ambaye yeye Hazard pamoja na Oscar Mbwaba. Mwisho wa siku lakini Spain inaweza kufanya vizuri, lakini binafsi labda tumkopeshe mwalimu imani yetu, mwisho wa siku aje kutulipa kile kitu ambacho labda kinaweza kustahili kuja kutulipa. Lakini kwa hawa wachezaji alioacha wanaweza wakaunda safu nyingine labda ya kikosi ambacho kinaweza peka bora. Pia Abdi Banda kuna baadhi ya wamemuuliza kuhusu yeye, sometimes ina taarifa ziko nyingi injury, lakini vile vile anaweza akasema labda hayupo labda tayari kwa kipindi hichi katika mipango yake na vitu kama hivyo.
Katika mipango yake. Tuangalie katika swala zima la ubunifu hasa katika safu ya kiungo. Nimeona yupo Faisal Salum, yupo Mudathir Yahya Abbas, yupo Himid Mao Mkami. Hao wote ni viungo ambao tunafahamu aina yao ya uchezaji. Tukiangalia katika swala la creativity, unyumbulifu, ubunifu katika kiungo, unaweza ukaona kwamba kuna kitu kimemiss na kingeweza kupatikana kwa mtu ambaye hajaitwa, pengine labda wakina Ibrahim Ajibu ambao hawajaitwa kwenye kikosi na kina Sure Boy tuliozungumza.
Ni wazi binafsi nakiona kuna kitu ambacho kinaweza kikaenda kumiss na labda sijajua mwalimu atakwenda kuwatumia kwa aina gani, lakini ukiwaangalia namna ambavyo wanacheza kwenye club zao walikotoka, lakini pia ukiangalia kwa historia namna ambavyo wamekuwa wakicheza na kutumika iwe kwenye timu ya taifa ama kwenye club, unaona viungo wote wanne ambao wameitwa wa katikati, Mudathir, Shua, nani Mkude, Faisal Salum pamoja na Himid Mao Mkami, hawa wanajulikana kama viungo wa chini.
Faisal.
Though unaweza ukamuona Mkude na Faisal anaweza akawa anatofautiana hawa wengine kwa sababu wao wana uwezo mkubwa wa kupiga pass. Faisal ni mnyumbulifu lakini akiwa deep zaidi, kama ambavyo tunaona baadhi ya walimu wanahitaji hawa wachezaji. Mwalimu kama Maurizio Sarri anamhitaji kiungo wake wa chini kuwa yuko comfortable na mpira, ni mnyumbulifu. Pep Guardiola as well, lakini kiasili unyumbulifu wake unaokuta kwenye eneo lake muda mwingi kwa namna ambavyo anakuwa anacheza. Lakini kuna watu ambao timu inakuwa inawahitaji hasa kuwa na unyumbulifu baada ya kuvuka mstari wa katikati kwenda kwenye half ya opponent ili kutoa mwanya wa wale flanks upande wa pembeni, ma wings kama wanatumika hivyo, au hata washambuliaji moja kwa moja, kuwa na mtu ambaye anaweza akaenda kutengeneza nafasi. Kwa hiyo kwa hao watu ambao wanakuja kuwa na huu unyumbulifu au ubunifu kwenye half ya opponent, unamtazama mtu kama Salum Abubakar, anamzungumza vizuri sana Qudabash, namna ambavyo amekuwa akifanya vizuri akiwa na Azam.
Azam either wanacheza na kiungo mmoja ama viungo wawili, kwa maana sometimes Mudathir na Stephen Kinge ama Mudathir na Frank Domayo, unamkuta Sure Boy pale juu anaifanya hiyo kazi ya kutawanya mpira na kuwafanya watu wengine waende kucheza. Lakini unamzungumza Ibrahim Ajib akiwa Yanga anacheza hapo juu, ubunifu umekuwa ni wa aina yake. Lakini kwangu naweza nikasema kwa huo ubunifu na kutengeneza nafasi, Ibrahim Ajibu ndio kiungo bora so far kwenye ligi, kwa sababu hata ukimtazama kwa takwimu anakuja kuwa juu katika hilo. Ukimtazama kwa assist ambazo uko nazo double digits zaidi ya 10. Kwa hiyo kwa ubunifu kwa hawa viungo ambao unaona wameitwa, na ukija kwa compare na hawa ambao wameachwa, hasa kwa kuchukulia performance ambayo amekuwa nayo katika kutengeneza nafasi, kuchezesha timu, lakini pia hata kihistoria katika maeneo ambayo walikuwa wakitumika, ni wazi unaona kabisa ni viungo ambao wanakwenda kuwa na muundo wa kujilinda zaidi kuliko na viungo ambao
Na hiyo double digits ambayo umezungumza ya assist za Ibrahim Ajib, unajua ukizungumza assist ni kwamba ni nafasi uliotengeneza ambayo imekuwa converted, mshambuliaji akafunga. Lakini unapokuja kwenye chances created, ametengeneza nafasi nyingi sana ambazo kutokana na efficiency pengine ya washambuliaji ambao wametengenezea
Akaitumia.
wanaweza wakamekosa
zimepotezwa. Tuangalie katika kuitwa kwa watu ambao wameonekana kuitwa, sura ambazo ni mpya, na sijui utasemaje Qudabash kwa mtu kama Aaron Kalambo, mlinda mlango wa Tanzania Prisons, lakini pia kuna mtu kama Metacha Mnata,
kwamba
Suleiman Salula, Vincent Philipo pia.
Suleiman Salula wa Malindi, Vincent Philip Mayombya. Hizi ni sura mpya ambazo zimeingizwa. Kwa jicho la mwalimu unaweza ukaona kwamba amewatendea haki kiasi gani vijana hawa ambao kwa mara ya kwanza wanaitwa katika timu ya taifa ya Tanzania.
Kuwatendea haki ni kuwapa pia heshima, kwa sababu kuita katika timu ya taifa ni heshima kubwa sana. Yani si Kalambo na hata katika baadhi ya vikosi ambavyo vilitajwa nyuma, Aaron Kalambo ameonekana kuitwa na kufanya vizuri katika mazoezi, lakini hapati nafasi katika michezo mikubwa.
Though Kalambo kwake si mara ya kwanza, ni exceptional kidogo.
Lakini huwa wanaitwa kwa ajili at least katika siku zijazo ikitokea labda Aishi ameweza kuumia na baadhi ya wachezaji wengine waweze sasa kuja kuwa replace, na hasa baada ya performance ya Kalambo katika timu yake ya Tanzania Prisons katika michezo ya karibuni. Lakini ukija ukiwaangalia pia hawa wengine, nafikiri wameitwa kwa ajili ya kuongeza ile experience tu ambayo labda wanaweza kaipata. Nafasi ya Suleiman Salula aliitwa ni Tinoko, na Tinoko hayupo katika kikosi. Nafikiri pia baada ya yale matatizo yake yale ya kinidhamu na mambo mengine pia ambayo yanawezekana kama sababu ya mwalimu kuweza kutoweza kumuita. Lakini nilichojifunza pia kuwaita hawa ni kustiki katika falsafa yake ambayo anaamini. Yaani huyu mwalimu ameamini katika baadhi ya michezo yake kwamba ile katenasio yake labda mabeki wake watatu, viungo wake wanne, washambuliaji wake watatu, ama wanapoweza kubadilika kama wanapoona mabeki wake watatu, viungo wake watano na washambuliaji wake labda wawili. Ni kitu ambacho inahitaji selection ya wachezaji ambao labda huenda wakaweza kufit katika huo mfumo. Sitarajii labda katika timu ambayo katika mechi dhidi ya Uganda anaweza akatumia iko kitu, lakini inawezekana pia akautumia kutokana pia na aina ya wachezaji ambao wamewaita, kwa sababu tunamzungumzia labda Sure Boy. Athumani ameelezea wale viungo wanne wote ni deep lying playmakers, yani wanacheza katika nafasi ya kiungo ya chini lakini ya ukabaji. Hakuna kiungo hata mmoja ambaye labda unaweza ukasema yani hakuwa favored sana kuwaita wale viungo ambao wanacheza nafasi ya uchezeshaji ambao hawana traits nzuri labda katika ukabaji. Sure Boy ameonekana yani kiasili alianza katika namba 6, lakini ana shift taratibu na transition yake imekuwa bora. Sasa hivi anachezeshwa juu, lakini ni ndio
Au pengine labda ana option ya kumtumia Shiza Kichuya ambaye kuna kipindi fulani wakati yuko Simba alikuwa akitumika kama kiungo katikati kutokana na unyumbulifu wake aliokuwa nao.
kama kiungo.
Hayo ni ya timu ya taifa ya Tanzania na kikosi cha wachezaji ambao wameitwa kwa ajili ya kuikabili Uganda The Cranes mnamo Machi 24 katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Ni mechi ya kufa na kupona, do or die match, kwa maana ya kwamba inaamua hatma ya timu ya taifa ya Tanzania aidha kwenda AFCON mwaka 2019 kwa maana ya mwaka huu au kuendelea kusubiri. Yote kwa yote, tumombe Mungu, lakini pia siku ya tarehe 24 kujitokeza uwanja wa Taifa kwa ajili ya kuipa support timu ya taifa ya Tanzania katika mchezo wa mwisho wa kufuzu kwa michuano ya mataifa Afrika mwaka huu 2019. Ni mchezo dhidi ya Uganda The Cranes. Tuachane na taarifa hiyo ya kuitwa kwa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania na tuhamie sasa katika mchezo mwingine wa kimataifa, lakini huu unawahusu Simba Sports Club, mabingwa wa Tanzania bara ambao wanacheza dhidi ya JS Saoura siku ya Jumamosi Machi 9 kule nchini Algeria. Watakuwa ni wageni wa JS Saoura na Kwanza kabla yote tuangalie namna gani ambavyo Simba waliwasili kule nchini Algeria wakitokea Tanzania tayari kabisa kwenda kuwavaa JS Saoura. Hapo ndipo ambapo walipokuwa wakiwasili nchini Algeria, na kama jinsi ambavyo unavyoweza kuona wakiwa na hamasa. Ni Balozi Omar Yusuf Mzee ambaye aliwapokea na kuwapa mawili matatu, kuwaeleza na kuwakaribisha pia nchini Algeria, akiwa sambamba kabisa na afisa mtendaji mkuu Magori pamoja na viongozi waandamizi wa Simba Sports Club. Lakini ukiachana na kuwasili kwao, walipata pia kufanya mazoezi na Azam TV ikapata pia kuzungumza ama kufanya mahojiano na watu kadha wa kadha, akiwemo pia Balozi Omar Yusuf Mzee pamoja na kiongozi wa msafara Msafiri Mgoi, Crescentius Magori pamoja na pia na John Raphael Bocco ambao walipata kuzungumza kuelekea mchezo huu kati yao dhidi ya wenyeji wao JS Saoura. Na mtakapokuwa tayari mahojiano hayo tutakuletea, lakini tuangalie nafasi ya Simba Sports Club kuelekea mchezo huu. Lakini naambiwa hapa kwamba mambo yako tayari na tuangalie mahojiano hayo na tusikilize kitu gani ambacho wamezungumza Balozi Omar Yusuf pamoja na viongozi wa Simba na nahodha John Raphael Bocco.
Maandalizi yako vizuri hapa na kama mnavyowaona wameanza kufanya mazoezi baada ya kufika tu, kwa sababu muda wenyewe ni mchache, lakini ile spirit ya wachezaji nayo inanipa matumaini makubwa sana kuweza kufanya vizuri katika mchezo wao wa tarehe 9. Unajua timu zote za hapa Algeria ni nzuri, lakini na Tanzania nazo timu zetu ni nzuri. Kama mlivyoona mechi wa kwanza, mchezo wa kwanza ule Dar es Salaam, timu yetu ilipambana na ikapata ushindi wa magoli 3. Hata hivyo hapa vile vile tunaweza tukapambana na tukashinda.
Simba na TFF zimezungumza sana changamoto za kupoteza mechi mbili vibaya katika viwanja vya ugenini na mechi mbili zilizosalia. Kwa kweli ni fursa kubwa kwa Simba kuzitumia hizi mechi mbili kwa msingi kwamba mechi ya nyumbani ambayo ndio inaonekana kutegemewa sana kwa maana ya utaratibu huo huo kila mtu kufikiria anaweza kushinda nyumbani, jambo ambalo halina tafsiri ya moja kwa moja kwenye mpira, na ndilo hilo hilo linalotoa matumaini kwa Simba kujipanga vizuri kwa ajili ya kushinda mchezo huu wa ugenini, kitu ambacho kinaweza kikaipa qualification ya moja kwa moja kwenda kwenye robo finali. Kwa hiyo kiukweli si lazima sana kutegemea mechi ya nyumbani, kiasi kwamba unaweza ukajipanga na mechi ya ugenini, haswa ukizingatia kurekebisha kasoro za matatizo yaliyotokea katika mechi mbili zilizopita. Mimi naamini kabisa kwamba kwa hatua ambazo tumechukua inawezekana kabisa kwamba Simba ikapata matokeo tofauti.
Tunaomba Watanzania watuombee dua. Hii ni mechi ya tano katika mechi sita za CAF Champions League, na mechi hizi zitatoa picha nzuri kuweza kama Simba itafuzu kwenye robo fainali ya Ulaya. Siku hiyo ya Jumamosi pia kutakuwa na mechi nyingine kati ya Vita na Ahli kule Kinshasa, na uzuri kwamba mechi hii itachezwa mapema, itaweza kutoa dira ni jinsi gani mechi ya jioni sisi na Saoura tuweze kucheza. Kwa hiyo mwalimu atajua, kwa sababu mechi ile pia itatoa mwanga mkubwa sana.
Tuko kwenye hali ya morali, tumetoka katika mazoezi yetu leo, tumefanya vizuri. Upande wa hali ya hewa sio mbaya sana, sio baridi sana kama tulivyotegemea. Kwa hiyo tunaamini Mungu atatusaidia, itafika siku ya Jumamosi tutaenda kupambana ili tuweze kupata pointi katika mchezo huu. Tahadhari ipo kwa sababu kwanza timu tunacheza nayo iko nyumbani, pia ni timu nzuri, sio timu mbaya, ni timu inayohitaji pointi tatu na ukizingatia iko nyumbani. Kwa hiyo naamini watacheza kwa nguvu, watapata support kutoka kwa mashabiki wao. Watataka waweze kupo juu katika dakika za mwanzo kabisa za mchezo, lakini naamini kwa game plan ya kocha na jitihada zetu sisi wachezaji, Mungu atatusaidia, tutaweza kupambana, tutaweza kuondoka na pointi.
Haya, huyo ni John Raphael Bocco akimalizia hapo yale ambayo yamezungumzwa na Balozi Omar Yusuf Mzee, lakini pia Msafiri Mgoi ambaye alikuwa kiongozi wa msafara huo na CEO ama afisa mtendaji mkuu wa Simba Crescentius Magori, na tumewasikia walivyozungumza. Haya yote yanaakisi kipi ukihusianisha na mchezo wenyewe, lakini pia nafasi ya Simba Sports Club kutinga hatua robo finali kutumia mchezo huu dhidi ya JS Saoura ugenini?
Kwanza yanaakisi ni aina gani ya Simba wamejiandaa na kujiandaa tofauti pia, kwa sababu Ukija ukiangalia miongoni mwa michezo ambayo alicheza ugenini yote walipoteza, na kwa idadi kubwa pia magoli, jumla magoli 10 na wao hakupata hata goli. Kwa hiyo ina maana tayari kuna funzo kubwa wameweza kulipata kupitia katika hiyo mechi. Na naamini hata mwalimu anaweza pia akabadilisha baadhi ya sehemu ikiwemo approach pia ya mechi, ni namna gani anaweza kwenda kucheza labda na Saoura.
Alisikika akisema kwamba haendi kutafuta sare ama matokeo ya aina nyingine yoyote zaidi ya ushindi dhidi ya JS Saoura.
Na inaweza ikawa ni sehemu ya plan zake labda anaweza kuziweka kutokana pia na aina ya kundi lilivyo, kwamba ikitokea Ahly akamfunga Vita pale Kinshasa na Simba akaweza kumfunga Saoura, Simba moja kwa moja na Ahly wana advance katika robo ya finali ya klabu bingwa Afrika kutokana na points ambazo Vita hataweza kufikia hata kama akimfunga Simba Taifa, na Saoura hataweza kuzifikia point ambacho hata akimfunga Al Ahly kule Misri, kitu ambacho anakuja kuangalia kwamba hii mechi, naona msimamo pia unaonyeshwa hapo, hii mechi huko katika, yani ni mechi ya kistrategy sana.
Alama 3 za Simba na alama 3 za Al Ahly moja kwa moja inafanya kundi hili mechi zake za mwisho kutokuwa na maana yoyote, kwa sababu atakuwa Simba amefikisha alama 9 na Al Ahly amefikisha alama 10.
Kwa mechi za kirafiki.
Al Ahly sare inamtosha kwa maana ya kufikisha alama 8.
8.
Yeye ana
Bado atafikia Saoura akiweza kumfunga Simba atakuwa na alama 8.
still goal difference yake kidogo kama vile inambeba kwa sababu kwenye head to head wametoka sare, na mechi ya mwisho of course itakwenda kuamua kwamba kama
Kwa kutanisha wao.
Kwa kutanisha wenyewe.
itakutanisha wenyewe Al Ahly na JS Saoura. Of course ushindi kwa Al Ahly ni mzuri zaidi kwao na ni mzuri zaidi kwa Simba kama endapo watapata matokeo ya ushindi. Lakini katika kundi hili ukiangalia hakuna timu yoyote ambayo imepata matokeo ya ushindi ugenini, si kwa Al Ahly, si Simba, si JS Saoura wala si AS Club Vita. Hakuna ambayo imepata matokeo ya ushindi ugenini. Hii inaonyesha taswira gani kwenye hili kundi kuelekea kuwania nafasi mbili za kwenda robo finali kwa kundi D?
Hiyo kwanza inakuonyesha utayari wa timu zote na ugumu wa kundi kwa namna ambavyo imekuwa, kwa sababu huwa tunasema nature ya soka la Afrika, kila timu ambayo iko strong na ina nia ya dhati ya kwenda hatua inayofuata, ni wazi kutakuwa na matumizi mazuri ya uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo ukiangalia kila timu ambayo unaitazama hapo imefanikiwa kushinda at least mchezo mmoja katika uwanja wa nyumbani. Simba ameshinda michezo miwili hapa, Al Ahly alishinda michezo yake miwili pia kwenye uwanja wake wa nyumbani. AS Vita ameshinda mchezo mmoja, amefunga Simba akaja kupata sare na Al Ahly. JS Saoura as well ameshinda mchezo wake dhidi ya AS Vita akapata sare na Al Ahly. Kwa ukiangalia namna ambavyo timu zimekuwa zikitumia uwanja wa nyumbani kabisa ushindani ulikuwa ni mkubwa, na kwa nature hiyo ya matumizi ya uwanja wa nyumbani hata kwenye makundi mengine unaweza kuona sio kitu rahisi sana mtu kwenda kushinda kwenye uwanja wa away. Kundi C, CS Constantine ambao alifanikiwa kumfunga Club Africain mchezo mmoja tu, lakini kwenye makundi mengine pia kwa ukija kuangalia mechi zote kwenye makundi manne sidhani kama zinazidi mechi tano ambazo kuna watu wamefanikiwa kwenda kushinda katika viwanja vya away. Kwa hiyo hii inakuja kuonesha ugumu. Kwa hiyo hata kwenye hizi mechi kwa namna ambavyo anakwenda, mimi bado naendelea kuamini kwamba yote ambaye anaenda kucheza away atakwenda kustruggle, kwa sababu tangu mechi ya kwanza mpaka hii mechi ya tano nature inaonekana kwa hivyo. JS Saoura pia kama Al Ahly alikwenda pale akastruggle, alienda AS Vita akapoteza, ni wazi atahitaji kuendeleza hiyo consistency ambayo amekuwa nayo dhidi ya Simba, either kutafuta matokeo ya moja kwa moja kupata ushindi ama kutafuta hiyo sare. Lakini pia hata kwenye mechi ya AS Vita na Al Ahly, naamini AS Vita pia wanaamini wana nafasi ya kutumia uwanja wao kufanya hivyo, kwa sababu hata msimu uliopita wana mafanikio makubwa ya kutumia huo uwanja. Mechi ya fainali walishinda though wali concede goli ikawanyima ubingwa. Nusu fainali pia dhidi ya Al Masry wanashinda magoli 4. Mechi ya robo fainali dhidi ya RS Berkane wanashinda uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo ukiangalia naona kabisa kuna mwanga wa kwenda kutumia uwanja wa nyumbani, though bado kwa namna ambavyo zinaonekana kuwa ni decisive matches, decisive games, mechi ambazo zikaamua. Inawezekana mtu ambaye yuko away akaenda kuwa na mbinu bora na akaenda kufanikiwa. Kwa Simba nafikiri kuna kila sababu na uhitaji wa kuassess mbinu ambazo amekuwa akina nazo kwenye mechi mbili zilizopita. Zote mechi mbili wamefungwa magoli 5. Na nafikiri kuna namna ambavyo simaanishi kukosoa mbinu za mwalimu, lakini kwenda kucheza mechi ambayo unacheza compact football kwa kujilinda, kwangu sitafsiri kama unakwenda kuonekana hujaenda kushinda. Nitolee mfano mechi ya Man United na PSG na Man United.
Ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba dhidi ya JS Saoura, mchezo ambao utapigwa kule nchini Algeria Jumamosi ya Machi 9, na ni mchezo ambao ni muhimu kwa Simba kama ulivyokuwa muhimu kwa JS Saoura ambao wanauangalia kwa macho yote matatu kama wanaweza kulipa kisasi cha mabao matatu ambao wamefungwa katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam kwenye mchezo wa kwanza. Na hivyo ndivyo ambavyo tumeweza kumaliza mjadala huu wa Simba na Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Na baada ya kwenda katika mapumziko mafupi, tukirejea tutakuja kuangazia Yanayohusu kombe la shirikisho la Azam Sports ama Azam Sports Federation Cup. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, niko na Athuman Bemelengo pamoja na Abdulkadir Seif Qudabash. Usiondoke. Hii ni Azam Sports 2, kipindi ni Viwanjani. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, niko na Abdulkadir Seif Qudabash pamoja na Athumani Bemelengo, na tulikomea kwenye kuiangazia Simba Sports Club na mchezo wake wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya JS Saoura kule nchini Algeria. Kila laheri kwa Simba Sports Club kama ilivyokuwa kila laheri kwa Tanzania. Tuhamie sasa kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports ambapo draw imefanyika ya kutanabaisha michezo ya robo fainali na kutoa picha ya namna gani ambavyo inaweza kuwa hatua ya nusu fainali ya msimu huu wa 2018-19 kombe la shirikisho la Azam Sports. Na michezo ya robo fainali, Alliance wataikaribisha tena Young Africans kule Mwanza kucheza mchezo wa robo fainali, lakini pia Kagera Sugar wao watakuwa wakikabili Azam Football Club ama Azam FC kule Kaitaba. Lakini mchezo mwingine ni KMC dhidi ya African Lyon. Hii ni vita ya wana Dar es Salaam, yani wao wenyewe, yani wana Dar es Salaam. Na kule kwa wana Paluhengo, Lipuli Samora kulikuwa na mchezo mwingine dhidi ya Singida United. Hiyo ni michezo ya robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, yani Azam Sports Federation Cup 2018 19. Tuanze kwanza kabla ya kuja kuangalia picha ya draw ya nusu fainali namna gani ambavyo inaweza kwenda kuwa. Tuangalie kwanza mchezo wa Alliance dhidi ya Young Africans. Tumeona jinsi gani ambavyo ulikuwa mchezo wa ligi pale CCM Kirumba, Yanga walipokuwa na wakati mgumu, lakini wakafanikiwa kupata alama tatu kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Wanakaribishwa tena Mwanza na Alliance Football Club. Unaweza kuwa ni mchezo wa aina gani?
Utakuwa ni miongoni mwa michezo mizuri kutokana na aina ya klabu ya Alliance.
Hivi kuwa mzuri na kuwa mtamu ni sawa sawa?
Mzuri.
Au unaweza kuwa mzuri usiwe mtamu?
Kitamu kizuri bwana na kila
Kizuri ni cha kuangalilika, kitamu ni cha kuhisi.
sasa kuhisi unaweza ukahisi kwamba mchezo ni mzuri. Kwa hiyo nafikiri binafsi naamini utakuwa ni moja kati ya michezo mizuri sana na mitamu kama ulivyosema, kutokana pia na aina ya hizi teams zinavyocheza. Lakini Alliance hawana wakati mzuri katika wanapocheza katika uwanja wa CCM Kirumba, while Yanga wana wakati mzuri sana wakicheza na timu labda za Mwanza, ukiachana labda na Mbao katika miaka miwili ambayo iliyopita, Toto aliweza kupata matokeo kwa muda mrefu, lakini vile vile hata fan base wa Yanga unaweza ukaangalia wapo sehemu nyingi sana katika mikoa ambayo labda Yanga wana mashabiki wengi kutokana pia na aina ya uwekezaji katika sehemu hiyo pale Mwanza. Kwa hiyo binafsi naamini utakuwa ni miongoni mwa michezo bora sana, lakini ni mchezo wa kisasi. Ukumbukwe Alliance kafungwa michezo miwili, magoli 4 na Yanga, na Alliance wana plan ambayo inaweza ikawa bora zaidi ya kuweza kuvuka katika hatua inayofuata kwa kusoma somo ambalo ambao walilitoa walipocheza na Yanga katika msimu wa kwanza walipoweza kupanda ligi kuu. Unaweza kukumbuka Yanga waliweza kutolewa katika uwanja huu wa CCM Kirumba na Mbao, goli ambalo unaweza ukasema ni baada ya Henry Vincent kuweza kujifunga na moja kwa moja ambao anaweza kucheza fainali na Simba, na Simba anaweza kuwafunga Mbao katika hatua ya fainali. Kwa hiyo unakuja kuangalia muunganiko wa kikosi cha Alliance, mwalimu ambaye wanaye Malale 50 ni miongoni mwa walimu ambao wanaijua Yanga na ameshaweza pia kupata sare. Ni miongoni mwa walimu wachache ambao wamepata sare katika uwanja wa Taifa dhidi akiwa anaifundisha Ndanda.
Akiwa na Ndanda.
Kwa hiyo
Kapata sare na timu zote, kapata sare na Simba, kapata sare na Yanga akiwa Ndanda.
na Simba kapata unakuja akiwa Ndanda, unakuja kuangalia anajua kucheza hizi mechi kubwa, na ukiweza kumuona mwalimu anaweza kupata sare na hizi timu kubwa ndani ya dakika 90, basi
Lakini
Tena uwanja wa Taifa.
tena uwanja wa Taifa, basi ujue anaweza kustructure, ana structure nzuri sana ya timu ya kuweza Cheze ile objective game labda katika mechi ambazo anaweza kucheza. Hata mechi hii ya juzi unaweza kuangalia nafasi ambazo Alliance walitengeneza na nafasi ambazo Yanga waliweza kutengeneza, nafasi ambazo mpaka kuna goli liliweza kufungwa pia na mwamuzi akaliamuru kama ni mfungaji aliweza kuotea, na hata nafasi ambazo Dickson Ambundo aliweza kupoteza, Juma Nyange kuna baadhi ya nafasi ambazo alizitengeneza, lakini Bigirimana pia aliweza kupoteza na baadhi ya wachezaji wengine. Lakini plan ambayo inakuwa katika Azam Sports Federation ni tofauti na plans ambazo ile ya game to game approach ambayo ipo katika ligi. Na plan hizi ni plan ambazo lazima uweze kuweka muundo wa kuweza kupata matokeo mapema zaidi.
Kwa sababu sio pointi 3, ni knockout.
Sio pointi 3.
Kwa hiyo unashinda unasonga mbele ama unafungwa unatoka.
Hakuna matokeo matatu wala mawili, ni tokeo moja tu ambalo wewe unatakiwa kulitafuta. So kuna wengine wanakwambia mechi hii
Mcheza mpira na matokeo matatu.
Hakuna kurekebisha makosa kwa ajili ya mchezo uliofuata.
Kwa hiyo
kuja uwe.
okay, kwa Young Africans kutokana kwamba kwenye ligi bado hakuja kuwa na uhakika wa asilimia hata 70 hazijafika za Young Africans kwenda michuano ya kimataifa msimu ujao kupitia ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Huenda hii ikawa ni sehemu ambayo wakaweka msisitizo na nguvu za kutosha kuhakikisha kwamba kama kwenye ligi kunakuwa mambo yanakwenda mushkil, basi watumie nafasi hii ya kombe la shirikisho la Azam Sports kwenda katika hatua ya michezo ya kimataifa msimu ujao.
Hilo liko wazi, hilo liko wazi Ngoda, kwa sababu unasema unaposafiri kwa kutumia njia mbili, yani unapokwenda na option mbili kwamba hii kifeli naweza nikaigeukia hii, safari yako inaweza ikawa ni salama zaidi kuliko kwenda unategemea upande mmoja na huwezi kujua jambo gani ambalo linaweza likatokea, hasa pia ukiangalia kwenye msimamo kuna hii kauli wenyewe wanasema kwamba kila mmoja ashinde michezo yake, na ukija kuangalia kila mmoja akishinda michezo yake Simba anakuwa kwenye advantage kwa sababu baada ya zile mechi labda zikija kulingana, kila mmoja akishinda zote, Yanga anakuwa na point 5 juu.
Anakuwa alama 5 juu.
Kwa hiyo nafikiri kama Yanga wanakwenda na hii safari, na ni safari ambayo inaweza ikawa ni fupi na rahisi kuliko hii safari ya kwenye ligi, kwa sababu kwenye ligi bado michezo takriban 10 na kitu. Kwa hiyo hapa michezo mitatu tu unapata tiketi ya kwenda yeah.
Hapa ni michezo mitatu tu. Yaani michezo mitatu unapata tiketi ya kwenda kombe la shirikisho barani Afrika.
Kwa hiyo kuna mechi hiyo ya kwanza ya robo finali, nusu finali na finali. Kwa hiyo ukitazama kwangu nafikiri wanatakiwa kuichukua kwa mtazamo wa aina yake na kuipa umakini mkubwa, kwa sababu inawapa nafasi hiyo. Lakini kwenye mechi yao dhidi ya Alliance, ni mechi ambayo pia naitazama itakuwa ni ngumu, na watu ambao wataitazama inaweza ikawa ni nzuri kwa namna ambavyo ushindani utakuwa. Alliance ile ya duru la kwanza ni tofauti sana hii ambayo naishuhudia kwenye duru la pili. Wamekuwa wakiona changes za mahali ya 50 kwenye kikosi, wameongezeka watu akina Bigirimana Blaise, Hussein Javu, ameongezeka mlinda mlango, ameongezeka Paul Maona kwa idara ya ulinzi, kitu ambacho umeona kuiona kabisa timu inakwenda kubadilika.
Changes za Malale 50.
Rifaa mechi yao dhidi ya Azam FC, Azam Complex, wanakwenda kulazimisha sare hiyo mechi, wanasubiri mpaka kipindi cha pili Mistambo anakuja kuingia na kufunga. Kwa naamini kama alivyozungumza Qudabash kwamba ni mechi ya kisasi. Nafikiri Alliance watakwenda kukaa na kujiuliza, haitakuwa rahisi wao kuja kukubali kufungwa tena kwenye mechi nyingine ambayo itakuwa inafuata. Though kufungwa inawezekana kwa sababu Yanga anaweza akaja na mbinu bora zaidi. Kwa hiyo nafikiri ugumu utakuja kuonekana hapo kwa kiasi kubwa, lakini Yanga kama wanataka kweli kupata kuwa salama katika safari yao kuwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa, hii ni sehemu pia kuichukulia kwa umakini mkubwa.
Qudabash, mechi hii ikichezwa Kirumba, nani anakuwa mgeni, nani anakuwa mwenyeji?
Yanga obvious Yanga atakuwa mwenyeji.
Yanga wamechagua Kirumba kwa uwanja wa nyumbani, Taifa ikifungwa.
Yani wamechagua, na unajua Simba na Yanga zikienda katika viwanja vyovyote Tanzania hii, wao ndo wanakuwaga wenyeji kutokana na mashabiki pia walipo.
Wanakuwa wenyeji.
Na unaweza ukaangalia kulikuwa na baadhi ya matukio yalitokea katika mechi ya Mbao na Yanga, ile mechi ambayo Yanga alipata matokeo. Unaweza kuangalia Yanga alikuwa analazimisha kuingia kufanya mambo ambayo yanatakiwa yafanywe na mwenyeji labda, ama mechi ambayo Simba na Mbao katika pia uwanja ule wa CCM Kirumba, Simba ilikuwa inalazimisha kufanya mambo ambayo labda mwenyeji ndo anatakiwa kufanya. Kwa hiyo unakuja kugundua katika yani mambo tofauti, mfano kuwahi uwanjani, kuja kupeleka baadhi ya vitu na matukio yote ambayo yanaweza kutokea.
Mambo gani hayo?
Kwa hiyo unakuja kugundua
Okay. Qudabash, tuondoke hapo, tuhamie kwenye mchezo wa Kagera Sugar na Azam Football Club. Azam FC kwenye michezo ya knockout tulimsikia baada ya draw hapa meneja Philip Alando akijinasibu kwamba Azam FC ni wazuri sana kwenye michezo ya knockout hii ambayo tumezungumza kama hii ya mtu kushinda na kusonga mbele, na akatoa mifano kwa maana ya kombe la Kagame walifanya vizuri sana, lakini pia Mapinduzi Cup wakafanya vizuri sana.
Mapinduzi.
Hii inaweza kuipa advantage kiasi gani Azam Football Club katika mchezo huu dhidi ya Kagera Sugar?
Ya, ukizungumza kwa Azam FC kwenye hizi knockout games wamekuwa ni timu ambayo inafanya vizuri na historia inaonyesha ni mabingwa back to back wa Mapinduzi, mashindano ambayo Inabidi ucheze robo finali, nusu finali na finali, lakini Kagame mabingwa back to back mara mbili. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuja kuonesha hivyo. Msimu uliopita waliondolewa na Mtibwa. Mtibwa ambayo nadiriki kusema labda ilikuwa kwenye ubora mkubwa, japo mchezo ilibidi ukaamuliwe kwa mikwaju ya penalty, lakini ilikuwa ni moja kati ya michezo mizuri ambayo tulishuhudia. Wana nafasi nzuri sana, akaenda kwa bingwa unaweza kuona, na Azam wana nafasi nzuri sana kwa sababu anajaribu kuangalia aina ya viwanja ambavyo wanakwenda kucheza.
Na walitolewa na mtu ambaye kaenda kuwa bingwa
Mechi inakwenda kucheza kwenye uwanja wa Kaitaba, uwanja ambao the same kama ambavyo wanautumia uwanja wa Azam Complex, ni nyasi bandia, unawaruhusu kucheza, wana uwezo wa kuflow, wanaweza kutengeneza nafasi kama ambavyo huwa tunawaona wakiwa threat wakiwa Azam Complex.
au Nyamagana.
Kwa hiyo kwao mechi naiona inaweza ikawa at least wana asilimia nyingi kadhaa kuliko Kagera Sugar, kwa sababu Kagera ukiwatazama Azam wameanza kurejea kwenye ile fomu yao, namna ambavyo walikuwa wakipata matokeo baada ya Mwalimu Cheche kuja kuwa na Abdul Mingange kiongoza kikosi. Kwa Kagera Sugar advantage ambayo naweza nikaona wako nayo ni kucheza kwenye uwanja wa Kaitaba, kwa sababu wamekuwa at least wakijitahidi kutumia vyema uwanja wao nyumbani, kama sio kupata matokeo basi wanapata sare. Ya sio rahisi sana kupoteza wakiwa Kaitaba, na hata ukiwatazama kitakwimu mechi zao 10 za mwisho wameshinda michezo mitatu. Hiyo michezo mitatu wameshinda wakiwa Kaitaba. Wakiwa away hawana nafasi ya kufanya vizuri. Kwa hiyo wakiwa katika uwanja wa nyumbani, sehemu ambako nafikiri wameshazoea tangu wameanza kutumia uwanja, tangu msimu umeanza, wanaweza wakawa na ile hali ya kupambana, kwani kuna namna gani ambavyo wanaweza wakapata matokeo. Kwa hiyo ni mechi ambayo kama ambavyo unawatazama Azam, malengo yao ya kwanza tangu msimu unaanza, wanahitaji kwenda kuwakilisha pia nchi katika mashindano ya kimataifa. It's obvious wana nafasi nzuri ya kuona kwa namna gani ambavyo wanakwenda kupambana kwenye huo mchezo kupata matokeo na kwenda kufanikiwa. Lakini kikubwa ambacho wanatakiwa kukifanya ni kupunguza makosa ambayo tumekuwa tukiyaona kwenye final third. Wanakosa nafasi nyingi sana kina Obrey Chirwa, wanaingia kina Ngoma, bado partnership ya moja kwa moja ambayo inaweza ikamsaidia mwalimu kupata matokeo imeonekana kuleta shida. Na moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuvitumia kama silaha kwenye hizi knockout games ni kuwa na safu ya ushambuliaji ambayo inakuwa na ubora mkubwa, kwa sababu hakuna namna yoyote ambayo inakufanya kusonga hatua inayofuata bila kufunga goli, labda as long hata opponent asifunge mwende kwenye mikwaju ya penalty.
Okay, huu ni mchezo kati ya Kagera Sugar dhidi ya Azam Football Club, mchezo mwingine wa robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports ama Azam Sports Federation Cup. Miongoni mwa watu ambao kwenye fomu hivi sasa unaweza kusema ni Obrey Chola Chirwa ambaye ameonekana kuwa katika mwendelezo mzuri sana na akifunga ambao katika michezo miwili mfululizo, na huu ulikuwa ni mchezo mwingine ambao aliadhibu African Lyon katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Na tukiachana na mchezo huo, mchezo mwingine ambao utakuwa ukihusisha timu mbili kutoka Dar es Salaam, watu ambao wanafahamiana vilivyo sana, wote wakitumia uwanja wa Uhuru kama uwanja wao wa nyumbani, ni mchezo kati ya Kinondoni Municipal Council Football Club KMC dhidi ya African Lyon ambao hivi sasa wapo katika mikono mipya ya Suleiman bin Jabir ambaye ndio kocha mkuu hivi sasa. KMC chini ya kocha Etienne Ndayiragije. Huu unaweza ukawa nao ni mchezo mzuri, mtamu na wa viwango kiasi gani Qudabash?
Ni kama kawaida, ni miongoni mwa michezo mizuri, lakini
Kwanza hali ya wote hawa kutokea Dar es Salaam, lakini pia wote hawa kuwa ni msimu wao wa kwanza kwenye TPL, kwa maana ya kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Hii inaweza ikaongeza kitu gani kwenye mchezo huu ama kupunguza kitu gani kwenye mchezo huu wa robo finali?
Kuongeza moja kwa moja nafikiri itaongeza kutokana na aina ya kikosi. Ukianza labda kwa KMC walivyokijenga, wanastahili kufika hapo, na hata ukiangalia nafasi ambazo wao wameweza kuzitoa baadhi ya timu, wameweza kumtoa Prison kwa hatua ya penalti, wameweza kumvua ubingwa katika hatua ya penalti pia moja kwa moja.
Bingwa mtetezi.
Kwa hiyo unakuja kuangalia wameweza kuweka mpango mzuri wa kuweza kupita katika hii michezo, lakini ukumbuke wana mwalimu ambaye amefika fainali na timu ambayo haikutarajiwa labda mbao Etienne Ndayiragije, na msimu ambao unaweza ukasema ni tuta tu lililoamua ule mchezo, lakini kimchezo ulikuwa bado ulikuwa ni 50-50. Kwa hiyo binafsi kwa KMC nafikiri wanastahili sana, na hasa ukija ukiangalia ni timu ambayo unaweza ukasema laiti hawa wachezaji wangekuwepo katika ligi daraja la kwanza, ingekuwa ni timu ya daraja la kwanza ambayo labda iko ligi kuu. Labda unaweza ukaangalia timu kama Namungo ina baadhi ya wachezaji ambao wanacheza ligi daraja la kwanza, lakini wana uwezo na wa kuweza kucheza katika ligi kuu, wakina Baraka Yusuf, Manyanya na baadhi ya wachezaji wengine ambao wanacheza Namungo, na hata kocha wao Thierry Hitimana ambaye aliondoka katika klabu ya Biashara. Na ukija kwa Lyon nafikiri ile dhana kwamba Hili kombe ni la giant killing, kwamba hizi timu ndogo zinazifunga timu kubwa. Lyon ukija ukiangalia nafasi yao katika ligi, wao ndo wanabeba hizi timu 19 na nafikiri ni timu pekee ambayo ipo katika nafasi ya chini imebaki katika hili kombe.
Mwisho kabisa.
Ukija ukiangalia timu zote za SDL zimetolewa, FDL na hata timu ambazo ziko katika nafasi za chini, Lyon ndio amebaki. Kwa hiyo nafikiri ni maajabu ambayo labda Mwalimu Suleiman Bajaber anataka yafanye kuja kuionyesha ama kumuonesha Etienne kwamba kuna uwezekano mkubwa akafanya kitu bora zaidi kuliko ambacho katika upande wa ligi kuu wameshacheza michezo takriban zaidi ya 28, lakini wako katika nafasi ambayo bado yani ni Mungu ambaye labda aamue wao wasiweze kushuka daraja kutokana
Kwa ufupi sana Qudabash, Etienne anaweza karudia kile ambacho alikifanya 2017 akiwa na KMC.
Anaweza na mimi ninaamini akiwa na mbao anaweza, na anaweza akafanya zaidi ya kile kutokana na aina ya wachezaji ambao sasa hivi anao.
Akiwa na Mbao. Akiwa na Mbao kipindi hicho, kwa sasa hivi akiwa na KMC.
Unajua KMC Sixtus Sabilo labda katika tu idara ya ushambuliaji, Mohamed Rashid, Elias Maguri, Emmanuel Mvuyekure.
Mvuyekure.
Yani hili ni kundi ambalo unaweza ukasema wanaweza wakaingia katika baadhi ya timu ambazo ni kubwa, labda timu tano bora Tanzania, wanaweza wakaingia katika kikosi ukiachana labda na hizi timu nyingine kutokana na aina ya wachezaji, hata wanaweza wakatokea bench, lakini hawa wanaweza kugombania namba katika idara labda idara ya ushambuliaji. Kwa binafsi naamini KMC ambayo ipo sasa hivi ilikuwa ni tofauti na KMC ambayo iko katika iliyokuwa katika ligi daraja la kwanza. Na mchezo wa kwanza waliweza kuwafunga Lyon magoli 2-0, na mchezo ulifanyika Uhuru na ulikuja kama uliushuhudia ule mchezo, ulikuwa ni michezo ambayo KMC walipoteza baadhi ya nafasi ambazo light kama wangeweza kuzitumia zingekuwa nafasi zaidi ya magoli 5 ambayo wangeweza kupata.
Okay, huu ni mchezo wa wana Dar es Salaam katika uwanja wa Uhuru, mchezo kati ya KMC dhidi ya African Lyon, kombe la shirikisho la Azam Sports hatua ya robo final. Lakini kule Samora mkoani Iringa kutakuwa na mchezo mwingine wa nguvu, unaweza kusema hivyo, kati ya Vana Paluhengo Lipuli Football Club dhidi ya wana fainali wa msimu uliopita Singida United chini ya Dragan Popadic. Singida United kwa namna ambavyo wanacheza kwenye ligi na ukiangalia na Lipuli namna ambavyo wanacheza kwenye ligi hii, hali ama huu joto unaweza ukahamia kwenye mchezo huu wa robo finali wa kombe la shirikisho la Azam Sports kwa timu zote hizi mbili.
Ukiwatazama kwenye ligi ni timu za aina tofauti na hata nafasi walizopo zinakuonyesha huo utofauti. Lipuli wapo kwenye timu 7 bora za juu, wamefanikiwa kufanya vizuri, lakini ukija kuwazungumza Singida United unakuta kwenye nafasi za chini. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba amekuwa na kiwango ambacho kinaonekana kuwa na utofauti, lakini hayo ni mambo ambayo kwa sababu hiyo ni ligi, timu inaweza ikawa inapitia kwa sababu kunatakiwa kuwa na mwendelezo wa kupata matokeo, lakini when it comes kwenye hili kombe ambalo ni knockout games zinaweza zikatumika, kwangu zote timu naweza nikazipa nafasi sawa, lakini kwa Lipuli naweza nikavuta at least hata 5% kwa sababu watakuwa wanacheza kwenye uwanja wa nyumbani. Singida wamekuwa hawachezi vizuri sana kwenye ligi, wana struggle sana kupata matokeo, lakini ukiangalia kwenye kikosi chao bado kuna wachezaji ambao kama wanaamua kupambana wanaweza. Wametoa mchezaji kwenye kikosi cha timu ya taifa, mchezaji mmoja, the same kama ambavyo Lipuli pia wametoa mchezaji mmoja Kennedy Wilson kwa Singida na Ali Sonso kwa upande wa Lipuli. Lakini wakuta kina Keniali wapo kwenye kikosi cha Singida, kina Yusuf Kagoma wanafanya vizuri, kina Jonathan Daka ambaye amekuja kuongezeka, kina Geoffrey Mwashuya. Kwa hiyo wana kikosi ambacho kina wachezaji ambao kama wanaamua kwenda na approach ya kwenda kupambana kutafuta matokeo, kwangu nafikiri wanaweza wakafanikiwa na kuwashangaza watu wengi. Kwa kikubwa nafikiri mechi ambayo mimi naipa asilimia ambazo inaonekana kuwa sawa, lakini kwa Lipuli home ground advantage kidogo inaweza ikaenda kuwabeba.
Alright, tuangalie sasa picha ya draw ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, ambapo miongoni mwa michezo tarajiwa ya nusu fainali ni either Lipuli ama Singida United, lakini pia ambaye atacheza na mshindi kati ya Alliance na Young Africans, lakini mshindi kati ya Kagera Sugar dhidi ya Azam Football Club anakwenda kukutana na mshindi kati ya KMC na African Lyon. Hiyo ni michezo ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports ama Azam Sports Federation Cup. Na tukiondokana kwenye kombe hilo la shirikisho la Azam Sports, tuhamie sasa kwa timu ya taifa ya vijana wenye umri chini ya miaka 17 Serengeti Boys, ambao wapo kwenye mashindano maalum kule nchini Uturuki ya UEFA Assist, wakicheza michezo mitatu, wakipoteza michezo miwili na kushinda mchezo mmoja dhidi ya Australia, mchezo ambao walishinda kwa mabao 3-2, lakini mchezo ambao umepigwa wa mwisho kucheza kwa maana ya mchezo wa Ijumaa hii wamepoteza kwa mabao 5-0 dhidi ya wenyeji wa mashindano, timu ya taifa ya Uturuki.
Kabla ya kuja kuangalia namna gani ambavyo mashindano haya huenda yakawasaidia Serengeti Boys kuelekea katika michuano ya mataifa Afrika kwa vijana wa umri huo, twende kwanza tukasikilize kile ambacho kimezungumzwa na mkurugenzi wa ufundi wa TFF Ammy Ninje alipokuwa akifanyiwa mahojiano na Philip Cyprian Mdolo ambaye yupo kule nchini Uturuki kwa hivi sasa. Okay, tuangalie kwanza namna gani ambavyo magoli ya Serengeti Boys walioruhusu katika mchezo dhidi ya Uturuki yalivyokuwa na jinsi gani ambavyo ana kazi kubwa ya kufanya Oscar Mirambo katika kuhakikisha anaitengeneza Serengeti Boys kuwa ya kiushindani hasa katika michuano ambayo inafuata ambayo inafanyika hapa nchini ya mataifa Afrika kwa vijana wa umri chini ya miaka 17.
Magoli kati miongoni mwa magoli matano, magoli matatu yote yamefungwa kwa design moja. Ina maana tayari kuna uwezekano ama kuna uwepo wa udhaifu katika idara ya kushoto ama ulinzi wa kushoto kwa kikosi cha timu ya taifa ya vijana. Lakini binafsi na passive haya mashindano kama ni sehemu ya kujitathmini sisi tunataka tuelekee wapi, na hata kama tukivuka labda tukienda katika ile kombe la dunia ambalo mpaka sasa hivi haijapangwa nchi gani ambayo inaweza kuhost baada ya Peru kuondolewa ama kuvuliwa ile hadhi, kuna vitu lazima tuiangalie hii timu yetu kwa jicho la tatu zaidi, kwa sababu hii ndiyo future labda Taifa Stars kutokana na aina ya uwezo ambao wanakuja kuonesha. Naweza kuangalia goli hilo ambalo pia limetokea upande huo wa kushoto.
Na yote yafungwa kwa vichwa.
Na yote magoli na kuna goli la, ukiacha goli la kwanza ndio
Ya, ukiachana na goli la kwanza, haya ambayo tumetazama sasa hivi hapa,
yote ni magoli ambayo ni design zile zile ambazo unaweza ukasema kuna udhaifu sana katika ulinzi wa kushoto, lakini ni idara nzima ya ulinzi, kwa sababu ni makosa makubwa sana kuweza kufunga free header ndani na golikipa ili kwa tofauti kidogo na goli la kwanza ile ambalo lilifungwa ndani ya boksi, lakini ni makosa sana kuweza kumwacha mchezaji kuwa free kuweza kufunga goli ndani ya box ama ndani ya 18 na nyinyi mkiwa hamna hata movement za kuweza kukaba.
hili ndio lilikuwa la tofauti.
Na haya mashindano yasiwe labda unaweza kusema haya mashindano yasiwe kama ni sehemu ya kuifanya timu iwe ngumu sana. Haya mashindano ni sehemu ya kuifanya timu iendelee kudevelop taratibu, at least waweze kujiangalia sehemu gani tuna udhaifu, na uzuri kuna baadhi ya timu ambazo tutacheza nazo katika mashindano ambayo yanafanyika hapa kuweza kujiangalia zaidi.
Okay, kuna basi twende sasa tukasikilize kile ambacho kimezungumzwa na Ammy Ninje akiwa anafanyiwa mahojiano na Philip Cyprian ambaye yuko kule nchini Uturuki kwa hivi sasa.
Imekamilika michezo kadhaa ambayo ilipangwa na UEFA Assist kwa ajili ya kuchezwa, na hapa ninaye TD Technical Director wa TFF akihitimisha haya ambayo tunazungumza haya, Ammy Ninje. Ammy Ninje, michezo imekamilika. Mchezo wa Tanzania na Uturuki umepewa heshima ya kuwa mchezo wa kufunga mashindano. Wewe binafsi umeonaje mashindano haya kwa ujumla?
Kwa ujumla mashindano yalikuwa mazuri sana na yanaendelea kuwa mazuri kwa sababu kuna timu zingine bado zinacheza. Kwetu sisi ilikuwa kwa ajili ya vijana wetu kupata exposure na experience. Na nadhani leo kidogo tumejifunza kwamba mpira kwenye highest level, highest standard. Waturuki wametufundisha kwamba kwenye mpira lazima uwasome wapinzani wako vizuri, na wao wamechukua advantage ya timu yetu, unaona, kwa sababu magoli mengi yamekuja kwenye crossing and finishing, kwa imetokea wide, kwa wametumia advantage ya quality of crosses na finishing ilikuwa nzuri. Sasa inabidi sisi tujipange, tuangalie kama sehemu gani ambazo inabidi tu improve ili tusije tukaumizwa tena katika mashindano ya nyumbani ya AFCON.
Ulisema kwamba moja ya vitu ambavyo vimekuja kwa ajili ya mashindano haya ni pamoja na kusoma timu baada ya timu. Timu 8 zimeshiriki zile zitakazocheza AFCON ya Tanzania. Umegundua nini?
Kwenye group letu kidogo naweza nikasema kwamba nimwangalia Waganda, nimwangalia Nigeria, nimwangalia Angola. Tuna chance, lakini inabidi kwanza na sisi tubadilike kidogo. Inabidi tubadilike, tuangalie kwenye position gani tuongeze nguvu ili na sisi tuwe tayari katika mashindano. Tukubali kujifunza kwamba ingawa hapo kulikuwa na ushindani ulikuwepo, lakini vile vile tukubali kujifunza kwamba katika mashindano kama haya ndio unaangalia weakness zako na afu na improve. Kwa hiyo katika hao wapinzani niliowaona katika group letu tuna nafasi ya kusogea mbele. Ila kwenye group la pili Senegal wako vizuri, unaona nimwangalia hapo wanacheza mpira vizuri sana. Cameroon tunaangalia sasa hivi hapa, lakini Morocco is the best. Ni wana maumbo kama sisi, lakini wamefundishwa mpira muda mwingi, kwa wao ndio nadhani timu ambayo imenifurahisha zaidi katika mashindano haya.
Age limit labda ujue,
Sasa hayo yako nje ya uwezo wetu sisi.
kwa hisia zako tu.
Hapana, wao wote wamepimwa na wana MRI kutokana na wataalamu wa UEFA wamesema wote wamepimwa, nadhani kasoro Nigeria tu. Kwa hiyo tusitegemee kitu kingine tofauti. Naona ukiangalia Guinea tulivyocheza nao siku ya kwanza very strong, na wote hao wamepimwa MRI. Kwa hiyo sisi sana inabidi tujipange vizuri, tujue wakati gani wa kushindana, wakati gani wa kucheza, wakati gani ku manage the game, unaona. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo mimi nitakaa na mwalimu wangu, tutakaa tuangalie strategy gani tutumie.
Kwa swali la mwisho, kwa mantiki hiyo, mashindano haya yalifanyika hapa Uturuki umeyafurahia?
Very successful, na nadhani vitu kama hivi inabidi tufanye vile vile Afrika, manake sio kila siku sisi tunaletwa Ulaya. We can organize a tournament like this kama nchini kwetu ili tukaribishe nchi zingine, na sisi tupate a little bit of mileage kwamba tunaweza tukafanya vitu kama hivi. Kama tunaweza tukafanya AFCON, tunaweza tukafanya mashindano ya kuita timu 10, 15 kuja for 1 week, 2 weeks. We can do this. Lakini it was very very good successful tournament.
Umeongea na mawakala wowote kuhusiana na wachezaji wetu?
Wako wanaozungumzia vizuri wachezaji wetu, lakini sasa my point sikutaka kuwachanganya wachezaji. Unajua sasa hivi wao wamekuja kujishowcase, lakini sisi tuna focus na AFCON. Unaona bwana, na wamesema wengi watakuja Tanzania, kwa hiyo let them come to Tanzania and then kutokea hapo tutaangalia jinsi gani tuwasaidia wa vijana.
Huyo basi ni TD Ammy Ninje akihitimisha hayo kuhusiana na mashindano haya. Na katika michezo hii iliyochezwa ni kwamba Tanzania imefungwa mechi mbili katika mchezo mwingine pamoja na leo hii Uturuki, lakini ikashinda dhidi ya Australia katika mchezo ambao pia ni mwingine mzuri. Australia tayari wamefuzu kombe la dunia, na hapo awali waandaaji wa UEFA wanasema huenda mashindano ya vijana haya ya chini ya umri wa miaka 17 yakafanyika nchini Brazil, na hii inatokana na Peru kunyang'anywa haki za kuonyesha na kuandaa michezo hii. Kutoka hapa katika dimba hili la Alsan hapo Uturuki, Philip Cyprian Viwanjani, tunarudi Dar es Salaam.
Asante sana Philip Cyprian kutoka huko nchini Uturuki katika mashindano hayo maalum ya UEFA Assist. Bila shaka tumepata kumsikia Ammy Ninje akitoa tathmini yake, lakini pia kuzungumza kile ambacho ameweza kukizungumza kufuatia mashindano haya kufanikiwa, na yeye mwenyewe amesema kwamba yamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana na yamekuwa ni mazuri pia kwa maandalizi ya vijana wa Serengeti Boys. Wakati ni ukuta na hatuwezi kushindana nao, na nikushukuru sana kwa wewe ambaye tumekuwa sambamba kutokea mwanzo mpaka hivi sasa ambapo tunahitimisha Viwanjani kwa siku hii ya leo. Shukrani pia kwa timu nzima ambayo imeshiriki kuandaa Viwanjani kwa wiki hii. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, kwa niaba ya wenzangu, mchambuzi wangu Athumani Bemelengo pamoja na Abdulkadir Seif Qudabash, kutakia utazamaji mzuri wa vipindi ambavyo vinaendelea hapa Azam Sports 2, na uwe na wakati mwema.